Kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiasi atakachoniwezesha katika mkusanyiko huu. Sisi ni ummati Muhammad, na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoambiwa, ummatu munqidha, ni umma wenye kuokoa wenzao, kama qala tabaraka wa taala, kuntum khayra umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mpaka mwisho wa aya. Kazi kubwa hii, na si kazi ya kitoto, na kila jini linapoondoka linakuja kundi jingine, lakini kazi inatakiwa iwe ile ile moja. Sayyidina Umar radhiallahu anhu asikika akisema baada ya aya hii kuteremka, akasema haulai nahnu, kwamba hao ni sisi, yaani anajinasibishia ni wao masahaba, si wengineo. Lakini pamoja na kuwa kweli, kwa sababu masahaba ndio waliofanya kazi kubwa katika ardhi, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaridhia kwa aya as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar ila akhir al-aya. Hapa anawasifia masahaba kwa kazi walioifanya kumsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuona hawa wamefanya kazi iliyompendeza Allah na ikampendezesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatuambia na sisi, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin addu alaiha bin-nawajid. Nyingine akasema ashabi kan-nujum ayyuma iqtadaytum ihtadaytum, kwamba kwa kazi gani, kwa kazi kubwa walioifanya, kwa kujua wao hawakuja kucheza katika ardhi, hawakuja kufanya jambo lisilokuwa lile ambalo wametumwa nalo. Mabwana, sisi ni umma tumeletwa tuwaokoe wengine. Sasa tunakaaje katika mweko wa kuwaokoa wenzetu? Muislamu ndiyo mtu bora duniani na ndiyo mtu mwenye sharafu duniani, hata kama akitukana kwa majina mengi tu, ana majina mengi kapewa kwa sababu ya kuuchafua ule wasifu wake. Lakini msishangae Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatukanwa sana, akasifiwa sana vibaya, ili tu apoweze katika kuyatenda yale ambayo katumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi kwa kuwa tunaambatana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima tutachafuliwa ili tuonekane hakuna faida, watu wengine wafanye yao. Sasa tukumbuke, yaqul subhanahu wa ta'ala, wa kadhalika ja'alnakum khalaifa fil ardi linandhura kaifa ta'malun, tumekuwekeni makhalifa katika ardhi ili tutizame na nyinyi mnafanyaje. Wenzetu wakina Sheikh Nero zama zao wamewaandaa kaka zetu, wakawapata watu ambao wanaweza kusema na wenzao, wakaishi na wenzao, wakaondoka wao wakaja na wengine, na kabla yao walikuwa wenzao ambao waliwashuka wakawapata na Sheikh Abbas na wakina Sheikh wengine, wakaja kuishi na watu. Sasa zamu yetu sisi tutaacha wakina nani, ikiwa sisi wenyewe tayari tulishapigwa kamba na wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshawasifia kwamba wao minadh-dhalin, ni katika watu waliopotea. Sisi ndio tunawafanya marafiki, tunawakumbatia, wanatuingizia vitu mpaka majumbani mwetu tunavitumia. Leo Muislamu nashindwa kumtofautisha na asiyekuwa Muislamu kimavazi, kijinsia, anatembea mwanamume naye anakuwa kama mwanamke, wakitembea hivi wawili, huyu mwanamume huyu mwanamke, wote wamesuka, wote wamevaa suruali zimechanika katikati, wote wamesuka, wote wamevaa suruali zimechanika katikati, wanatembea mwanamume na mwanamke, humjui nani pale mwanamume, humjui pale na mwanamke. Hawa wataweza kuliandaa jeshi litakalokuja kumsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu anaitwa Ali, huyu anaitwa Husaini, wote ndio wanafanya hivyo. Mabwana, zamu yetu tutaulizwa. Wenzetu washalala, washamaliza kazi zao, sisi nasi tutakuja kuulizwa. Wewe vaa kilemba kizuri, vaa kanzu nzuri, lakini una jukumu zito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira umma, nyinyi mmeletwa kuwaokoa watu. Sasa ikiwa wewe kuwaokoa watu, yule anatakiwa wewe umuokoe, yeye anakuvuta unazama naye, wanakutia kila staili, nguo wanaingia wanaume na wanawake, viatu. Siku hizi mwanamke hawezi ukamjua vizuri kwa sababu kashachafua uso wote, ana kopi za kuwazima, ana nywele sio zake tena, zimemzidi mzigo, ana mizigo mitatu hapa, ana mkoba mzito kichwani, ana nywele nzito, alafu ana bonge la simu nzito. Mwanamke huyo na mwenyewe anatembea namna hii, kichwani ana nywele kabeba sio zake mzito, ana begi huku ndani sijui na nini, alafu ana bonge la simu hiyo, anatembea barabarani. Wewe ndio mama utakiwa ukae katika kuwalea watoto wa Kiislamu. Tumepewa kazi mbili. Kazi ya kwanza kuunusuru umma, na kazi ya pili kuokoa familia zetu. Sasa ikiwa sisi mababa na mamama ndio tunaanza kuchafuka, watoto watakuwaje? Mavumbi mavumbi. Kwa hiyo tumshangilie Mtume, lakini pamoja na kukumbuka kazi tuliyopewa kumsaidia. Sisi wote tumsaidie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mwenyewe anasema nadhara Allahu mra'an sami'a minni kalaman fawa'aka ma sami'a rubba muballighin aw sami, kuonyesha kwamba wewe utakayemsikia Mtume umfikishie Mtume habari zake na umsaidie katika kuongoza watu wake, ndiyo mtakuja kukaa na Mtume sehemu moja. Lakini kukaa tukitoka kwa maulidini, mambo yanaanza njiani tu, mambo yanaanzia njiani. Hizi shungi zote zitatupwa, kanzu itavuliwa, hii watu wanatoka wanafanya mambo yao. Hatutokuwa tumepata faida ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hatutojua kazi gani tuliyokuwa tumepewa sisi. Sa'd bin Mu'adh anasema nahnu qaumun ibta'athana Allah biinqadhi al-ibadi min tarki ibadati al-ibadi ila ibadati rabbil ibadi. Tumetumwa sisi kwa watu kuacha kuwaabudia watu ili kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio kazi yetu, na ishara huku kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni moja katika kazi ya kuonyesha watu nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huku ni kumuongoza na kumuonyesha mtu, kumtangaza kwamba alikuja kufanya mtu huyu kazi kama hii. Lakini na sisi je, tunajipatika kazi gani? Leo watu wanataka waishi kizungu, Waishi kichina. Yaani sasa hivi watu waishi kisampuli sampuli, wenzenu wanagombania ulimwengu. Sasa katika kugombania ulimwengu na kugombania na wewe, wewe unaingia kwenye ugomvi wao. Watu wanatengeneza uchumi wao tu, nywele za kubandika hizo uchumi, mavazi ya kukatakata uchumi, na wewe unaingia huko kwenye uchumi wao. Tengeneza uchumi aliokupa Mtume Muhammad. Tabia njema tuzungumzwa hapa, na miongoni mwa kuonyesha tabia njema ni mavazi kwanza, mazungumzo. Namna gani unazungumza na mwenzio? Waislamu sifa yao hawasengenyani, hawatukanani, hawakaliani vikundi. Haya mikusanyiko dalili zake ni kutusaidia sisi kupendana, hii mikusanyiko. Lakini hapa hapa kuna watu wanawekeana mafundo, mimi kikundi kile pale hata yule pale hata. Hapana bwana, hili lote kundi moja, kundi la Muhammad. Na ishara sasa tumekuja kumswalia Mtume Muhammad, hakuja kumswalia mwingine. Kwa hiyo tuungane wakina mama na wakina baba katika kumsaidia Mtume kuwaokoa watu hawa wasituvute na vitu vyao. Hivi vitu ni vya kupita. Sisi tuna nuru Qur'ani, tuna nuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumeambiwa tukishikamana navyo hatupotei kabisa. Sasa tunapotea wapi basi? Kwa hivyo tumeambiwa tukishikamana navyo hatupotei, kama hatuvifati, hatuisomi Qur'ani. Mtu akiamka asubuhi, baba yake wa kwanza kumsalimia simu, mama yake ya pili TV, ndio anawasalimiana nao asubuhi. Hapo naye anamtizama sasa, amtizama mtu mwanamke ambaye kashachana nguo mpaka huko, amtizama dume limesuka halina maana yoyote, halafu anaona ni maendeleo kutizama kitu kile. Tunaumizwa na hali ya kuwa sisi wenyewe tunajijua kama tunaumizwa. Allah Allah, tumsaidieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwaokoeni wenzetu, tuziokoe nafsi zetu na watoto zetu. Na ndio aya tunasema qu anfusakum wa ahlikum nara, huko mbele kuna moto mabana, na moto wenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifia, yaani haufanani na mtu yoyote katika kuuona katika ardhi. Sio moto huo kupikia karanga huo, moto mkali kweli kweli. Allah kaishia hivyo, na anasema hivyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Allah, tuziokoe nafsi zetu na tuokoe na watoto zetu na hao wengine tuliokoa tuokoe, ili waipite katika njia njema. Muhammadun wa ahluhu yahdina ila siratin mustaqim siratal lahi al-aziz al-hakim. Allah Allah, mimi sina ufundi wa kusema, lakini huwa napenda tu kukumbusha kwamba tunakaa katika ardhi hii kwa muweko wa nani, na hali ya kwa sisi tumewekwa na Allah. Mbona tunakaa na miweko ya kitaabuti? Allah Allah, naomba nimwimbie Mtume, nimuombe atusaidie kupita. Hii kasida ni wasila, wala sio kasida tu, lakini aliimba baba yangu Sheikh Walidi kutufundisha namna ya kumwambata Mtume Muhammad. Sheikh Magara hapa ni niwakumbushe watu na ni wasila nasema kwamba tunatawasali na Mtume atupitishe njia njema. Ya Rasulullah, ya Habib Allah, ya Rasulullah, ya Habib Allah, khudh bina anta shafi'una, anta shafi'una, ya Rasulullah, Shafi'una, anta shafi'una. Ma lana siwaka ya shafi'al anam, ma lana siwaka ya shafi'al anam, anta رجاؤنا يا رحيم اشفع لنا في القيامة يا رسول الله، يا رسول الله، يا رسول الله، يا رسول الله. ثبت المنى على خط الحبيب، ثبت يرمي العلا جارا من هدى، يرمي المنى. ثبت المنى على خط الحبيب، ثبت يرمي العلا يا رب الهدى، يرمي المنى وإمام الرسل من جميع الرتب وإمام الرسل من جميع الرتب وإمام الرسل من جميع الرتب وإمام الرسل من جميع الرتب. نسأل الله على العون والعناية وعلما نافعا وقلبا خاشعا ونفسا مطمئنة واهدنا إلى سواء الصراط. اللهم أنقذ الأمة من الغفلة وأنقذ الأمة من الجهل برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم.